Yes, kwa majina naitwa mkaguzi msaidizi wa polisi Sadiki Ali Sultani, mkuu wa dawati la jinsia na watoto mkoa wa Kusini Unguja. Tunapozungumzia mbinu ambazo watu wanaweza kuzitumia katika matukio ya ukatili wa kijinsia katika kuweza kuripoti ili wakati ili waweze kuwa huru, sio? Kwa hiyo tunapozungumzia mbinu ambazo wanaweza kuripoti kuzitumia, tunasema kwamba kimsingi kunakuwa na mbinu nyingi ambazo wale wahanga au wazazi au mtu aliyeshuhudia tukio la udhalilishaji au ukatili dhidi ya mtoto anaweza kutumia kwa ajili ya kuweza kuripoti hizo taarifa. Moja, maana yake anaweza kuja kutoa taarifa katika dawati la jinsia na watoto pale ofisini, kwa sababu tunapozungumzia hapa ofisini, maana yake tunazungumzia kwa maana hapa kuna privacy, sio? Ni tofauti na mtu anaweza kwenda kuzungumza pale katika chumba cha mashtaka kwa maana CRO, lakini anapokuja hapa ofisini maana yake anakuwa anapata ile faraha na sisi tunampokea na kuweza kuzungumza kwa uhuru kabisa pasi na kupata kikwazo chochote. Lakini jambo lingine anaweza kunipigia simu mimi mwenyewe private na kuweza kunieleza kwamba afande, kuna 1 2 3, na mimi nikachukua hatua. Lakini pia ukitoka hapo nje ya ofisi yetu kuna sanduku la maoni. Kwa hiyo pia mtu anaweza kuja kuweka karatasi yake ambayo kimsingi itakuwa inaeleza hilo tukio ambalo kimsingi limetokea na sisi tukachukua hatua. Kwa hiyo kimsingi ziko mbinu ambazo tofauti tofauti ambazo mtu anaweza kuzitumia kwa ajili ya kuweza kutoa taarifa inayohusiana na masuala ya udhalilishaji wa kijinsia na ukatili dhidi.